Mabingwa kwa ushindi wa mabao 3-0 pale ugenini.
Kwanza niseme asante kwa pongezi zako, niseme pia asante kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kurejea salama nyumbani. Kama tulivyoondoka kikosi chote, msafara ambao ulikuwa na viongozi wa klabu yetu, ulikuwa na viongozi kutoka TFF, umekwenda salama na umerejea salama nyumbani. Kilichotupeleka Angola ilikuwa ni mchezo wa kwanza hatua ya awali ya Champions League. Tumecheza wenzetu wa Wiliete na tumefanikiwa kupata ushindi magoli 3-0. Tumerudi nyumbani hapa na tumemshukuru Mwenyezi Mungu, japo bado shughuli haijamalizika, lakini kupata goli tatu maana yake nusu ya safari yetu tumeshaifikia. Maana yake tunasubiri sasa mchezo nyumbani tuweze kupambana tena tupate matokeo mazuri, tu qualify kwenye hatua hii kwenda kwenye hatua nyingine.
Ali, tuangalie Aziz Andabwile ameendelea kuwa na performance bora kabisa na ndiye mchezaji ambaye ameanza kufungua akaunti kwa ligi ya mabingwa barani Afrika kufunga kwa upande wa wananchi Young Africans. Kwako performance ya Aziz Andabwile unaizungumzia?
Sisi ambao tumekuwa na timu kuanzia kwenye kipindi cha pre-season tulikuwa tunawaambia muda mrefu kwamba moja ya sifa kubwa ambayo yuko nayo kocha wetu Romain Folz ni kuhakikisha anatoa nafasi kwa kila mchezaji ambaye anafanya vizuri kwenye uwanja wa mazoezi. Na mtakuja kuona sio Azizi tu, mtakuja kuona kina Edmund pia wanafanya vizuri, mtakuja kumuona pia Offen Chikola, mtakuja kuona wachezaji wengi tu Young Africans ambao kwenye mawazo ya mwanzoni wanaonekana kama saidi ya fundi hivi kwamba wanakuja tu kukaa benchi hivi na nini, lakini ushindani ni mkubwa sana wa namba kwenye timu yetu, na kila anayepata nafasi anajaribu kumuonyesha mwalimu kwamba ana deserve kuwa kwenye kupambana. Kwa hiyo hiyo inakuwa nzuri kwetu sisi kama viongozi kuwa na squad pana ambayo imesheheni ubora, kila mmoja anakuwa na impact yake, anapata nafasi. Kwa hiyo Azizi amekuwa wa kwanza, amekuwa na performance nzuri kuanzia kwenye dabi kuja kwenye mchezo huu wa kimataifa, lakini tunajua sisi kwenye squad yetu tunachokiona mazoezini, atakayepewa nafasi bado atakuja kuperform vizuri. Bado hamjamuona Farid Mussa Malik, bado hamjamuona Dennis Nkane, hamjamuona Sure Boy. Wanaweza kucheza nafasi nyingi hao pia kwenye timu yetu na watakuwa na impact kubwa sana. Hiyo inatupa nguvu sisi viongozi kuona tulifanya usajili mzuri kwenye maeneo yote na impact yake inaonekana sasa hivi.
Niliona miongoni mwa maandiko yako ambayo umeandika Instagram ni kuhusiana na kwamba Azizi Andabwile pokea msamaha kwa Watanzania. Pale ulimaanisha
Azizi Andabwile sasa hivi tunavyozungumza ni hazina ya taifa. Sio tena tu ni lulu ya Young Africans Sports Club. Azizi Andabwile ni hazina ya taifa. Mchezaji ambaye kwa taifa ambao limequalify kwenda kwenye AFCON ya mwaka 2025 kule Morocco Disemba, ana kila sifa ya kubeba bendera ya Tanzania kwenda kuwakilisha taifa hili kwenye upande wa midfield. Na sisi kazi yetu kama viongozi ni kuhakikisha tunampa moyo, tunampa ujasiri, tunamuongezea kujiamini aweze kufanya makubwa zaidi. Mara ya kwanza jina la Azizi linaonekana kwenye lineup Kariakoo Derby kwenye ngao. 90% ya watu walikuwa wanabeza, kwa nini Azizi ameanza kwenye hilo eneo leo? Lakini licha ya performance yake bora kwenye derby, hata juzi imetoka lineup Azizi Andabwile anaanza, bado watu wakahoji tena. Kwa hiyo anacheza mechi nyingine ya pili kubwa kama kiungo mkabaji, lakini ameendelea kuprove kwamba unapopewa nafasi kwenye timu kubwa kama Yanga watakiwa uitumie. Kwa hiyo juzi pia kaanza na amekuwa na mechi nzuri na akajaliwa pia kufunga bonge la goli. Sisi tumeondoka kule Angola, vipindi vya michezo vya kule asubuhi ya leo, maana tulivyoondoka walikuwa wanajadili kuhusu goli la Azizi na wakawa wanasema vyote, na wakawa wanasema huyu pengine Afrika imepata mrithi wa Yaya Toure kule Angola.
vyote
Sema tangu amestaafu Yaya Toure, Afrika haijawahi kushuhudia kiungo mwingine mkabaji aliyekamilika kama Azizi Andabwile.
taarifa hizo ambazo
Kwa hiyo na wao walikuwa wana shauku labda anacheza nje ya Tanzania, tukawaambia huyu ni Mtanzania. Kwa hiyo wamechambua sana ile goli kuanzia kwenye mpira, power yake ya kushoot, na wamejiridhisha kwamba Huyu ndio replacement ya Yaya Toure Afrika, sio kwa hapa Tanzania.
Afrika nzima, sio Tanzania tu.
Afrika wa Angola wamejiridhisha kwamba huyu ndio replacement ya Yaya Toure.
Ali, tukiwatazama wapinzani ambao mmecheza nao ambao mmeshinda mabao 3-0, wengi wanazungumzia kwamba huenda mechi ya Dar es Salaam ikawa ni mechi tu ya kutamatisha, kwamba tayari Young Africans amekwenda second inayofuata.
Yeah.
Ni kweli tukimwangalia mpinzani ambaye mnacheza naye hajaonyesha ule pinzani ambaye ligi ya mabingwa barani Afrika tunaohitaji.
Unajua shida moja kubwa ambayo nimeiona pia kwenye mitandao ya kijamii ni vile tu kwa sababu Young Africans Sports Club makao makuu yake yako pale Jangwani, na ndio maana mmekuwa mkiichukulia poa sana hii timu, lakini kwa quality ya Yanga sasa hivi ni miongoni mwa timu kubwa sana barani Afrika. Ligi ya Angola sio ligi ya kivunja kuni. Nendeni kaangalieni pale mechi ya CAF Confederation, Kaizer Chiefs wamekwenda pale, kapoteza mchezo pale Angola, kufungwa wale Wiliete goli 3 na Yanga, miongoni mwa timu tishio pale Angola, inaonyesha klasi ya Young Africans ilipo, inaonyesha domination ya Yanga kwenye baadhi ya nchi za Afrika sasa hivi. Kabla ya ule mchezo, ni wachambuzi hawa hawa waliokuwa wanasema katika timu zote za Tanzania Yanga ndo kapangiwa timu ngumu. Watu hawa hawa kwamba hawa watu wamesajili mchezaji kutoka Brazil, wameweka kambi Ureno kujiandaa na Yanga. Watu hawa ni watu wasumbufu, watu hawa wana hela. Yalikuwa maneno mengi sana ya kutishana. Lakini Young Africans Sports Club iliyokuwa imekaa Avic Town ikasafiri kutoka hapa Dar es Salaam Tanzania ikaenda Angola na ikaenda kumdominate yule mtu. Dakika zimekwisha, wanasema Yanga amecheza na mpinzani mwepesi sana. Hatukutegemea kama ni mmeizoea Yanga, mmeona kwamba kinachofanyika na Yanga mmezoea kifanywe na Mamelodi, kifanywe na Al Ahly, ndio mmezoea hivyo. Sasa kifanya Yanga mnatafuta namna gani ya kuweza kuonyesha kwamba hiyo timu ni ndogo. Mimi niwaambie tu msiwe na haraka. Msiwe na haraka. Dhamira ya Yanga msimu huu kwa michuano ya kimataifa iko wazi kabisa. Tunataka tufanye vizuri. Na hichi mnachokiona ni mwanzo wa matunda ambayo tumeyaweka. Hata mechi ya marudiano itakayopigwa hapa Dar es Salaam, of course, sisi Yanga ndo pekee tutaruhusiwa kuingiza mashabiki pale Benjamin Mkapa. CAF wamekataa wahuni muda mrefu sana. Sisi tutaruhusiwa kuingiza mashabiki pale Benjamin peke yetu. Mashabiki wetu watakwenda pia kupata ladha nyingine. Unajua hizi mechi za Champions League zina plani ya away na zina plani ya nyumbani. Yanga tumecheza kwenye plani ya away ya Angola tumeshinda goli 3. Kwenye plani ya nyumbani Mwenyezi Mungu atupe uhai, tutakwenda kuona pia kitu kingine cha tofauti. Kwa hiyo mechi bado haijaisha.
Tusimkatie tamaa yule.
Tutaimaliza sisi mechi hapa Dar es Salaam siku ya Jumamosi, wala msiwe na haraka.
Sawa mwenyekiti, mbali na hayo yameibuka mitandaoni kama ambavyo umezungumza kuhusiana na kiwango cha kocha Romain Folz, wengine wakijaribu kusema kwamba ni kocha ambaye klabu ya Yanga ni kama inamzidia, wengine wakisema yuko chini ya kiwango na maneno mengine yakiendelea kuonesha kwamba Romain Folz kama hatoshi bado kwenye klabu hiyo.
Yeah.
Pengine utuambie maneno haya namna ambavyo umeyapokea, lakini unawaambia nini hawa ambao wanazungumza hivi?
Kwanza ni kina nani hao watu? Nipate kujua na mjibu nani. Ni nani amezungumza hayo maneno?
Unamuuliza swali gumu sasa.
Mitandao ya kijamii.
Mitandaoni. Yanga kwenye historia yake ukirudi nyuma hapa, tulikuwa na muda mrefu sana hatujawahi kushinda mechi ya Angola. Hatujawahi kushinda mechi ya Angola. Tumekwenda na Romain Folz tumeshinda mechi ya Angola na clean sheet. Number 1. Young Africans Sports Club chini ya Romain Folz tumeruhusu goli moja tu katika mechi ambazo yeye amecheza, na hilo goli kafunga Azizi Andabwile. Tulitoa zawadi kule Rwanda.
Rwanda, of course.
Mapema wakati tunamchukua Romain Folz niliwaambia mashabiki wa Young Africans mapema kabisa kwamba lazima tutarajie kitu cha tofauti kwenye aina yetu ya uchezaji. Hawa makocha wa kisasa hawa kina Romain Folz, hawa ni makocha ambao wanapiga hesabu za mbali sana, wanapiga hesabu za kupata matokeo mazuri, na ndio kipaumbele ambacho tuko nacho. Ukiangalia football ya Afrika, zilifika nyakati hapa wote nyie mlikuwa mnasema Al Ahly kiwango kimeshuka, lakini ndio anakwenda kuchukua ubingwa wa Afrika. Mlikuwa mnasema hivyo. Mpira wa sasa hivi kinachomata cha kwanza Ni mpango gani uko nao wa kupata matokeo? Sasa niwaambie wote ambao wanasema kwamba Yanga haijacheza vizuri, aliyecheza vizuri ni nani? Ili Yanga iende ikajifunze. Maana tuanze kuulizana sasa, nikaongea peke yangu.
Kwa timu zetu za Tanzania.
Katika hii nchi yetu aliyecheza vizuri ni nani? Maana hili swali alikuwa anaulizaga nani yule? Petro eh? Atakukana huyu kabla jogoo hajawika. Na mimi niwaulize nyie waandishi, kabla jogoo hajawika, kama Yanga hakucheza vizuri, aliyecheza vizuri ni nani? Manake nasikia mimi niko angani huko, nasikia kuna goli imepatikana kwa dua nyingi sana huko.
Malalamiko.
Nani?
Nasikia huko, nasikia pia story nyingi kwa watu wamefunga timu za Tanzania hizi. Nimefuatilia, sijaona mechi zao, nafuatilia tu zile feedback za watu. Nasikia imefika hatua kuna kocha akataka kupigana kwenye benchi. Ndio nauliza sasa hapa, kama Yanga amecheza vibaya, aliyecheza vizuri ni nani? Hamna majibu?
Sisi hatuna majibu.
Tutaenda kuuliza.
Kama hamna majibu hamtaenda kuuliza, sawa. Mkipata majibu sasa mwambie hawa watu wanaotaka kucheza vizuri. Sisi Yanga hatupo kwenye jukwaa la urembo. Sisi Yanga ni klabu ya mpira kwa ajili ya kupata matokeo mazuri. Hii ngoma inavyokwenda tutakwenda nayo mpaka mwisho inshallah. Kama kuna kocha Young Africans tumejaliwa kumpata ambaye anajua mahitaji ya mpira wa kisasa, basi ni Romain Folz. Yaani huyu kocha alitakiwa aje Yanga mwaka 2035
Lakini amekuja.
lakini amekuja 2020. Huyu ni kocha wa mwaka wa mbele. Amewahi sana kuja hapa. Mifumo aliyokuwa nayo mifumo ya kiroho mbaya. Yaani nyie mnaweza mkaona kama Yanga kama haichezi, lakini watu waliokuwa kwenye pitch ndio wanaijua Yanga inachezaje. Na uzuri sio Wiliete ya Angola. Hata hapa Yanga imecheza mechi, watafuteni watawaambia tuliocheza nao hapa Yanga inachezaje, mifumo yake, watawaeleza vizuri. Ile mechi ya juzi ile tumemhoji sisi captain Bakari Mwamnyeto, amesema tumeshinda goli 3, lakini tunaondoka hapa tuna hasira, tutakuwa tushinde goli 7 goli 10. Leo nyie wote mnasema Prince Dube anatakiwa aongeze umakini kwenye kufunga magoli. Au magoli alikuwa anafunga kwenye goli lake? Si nafasi imetengenezwa, mnaona anakosa. Si ndio?
Sahihi.
Sasa mnasemaje kwamba Yanga itengeneze nafasi? Hii ndio mpira unatakiwa uchezwe wa kisasa namna hii. Haya mambo ya kulembalemba haya na nini haya hayanaga impact yote kwenye football ya kisasa. Football ya kisasa ni result. Tunapata matokeo. Tunamshona mtu, tutapata point, tunarudi nyumbani. Tutaka twende hivyo. Alafu mnasahau kama pia tulikuwa away. Yaani mmesahau kabisa kwamba Yanga ilikuwa Angola. Jumatano hapa Yanga anacheza mechi ya ligi hapa. Na nani?
Mechi ya kwanza
Hamjui. Na Pamba.
Pamba Jiji.
Anacheza na Pamba. Mtaona pia kitu cha tofauti. Ndio uzuri wa huyu kocha. Yaani ana mifumo zaidi ya 80 ambayo anachagua tu yeye kwamba hapa nifanyeje, hapa nifanyeje. Pamba mtaona tena tofauti. Na uzuri mwaka huu kocha Romain atuhakikishia. Maana yenyewe mmezoea nyinyi. Mkijua kikosi cha kwanza cha Yanga mnakwenda kukeshea mababu zenu huko. Hamjui timu ya Yanga hata Jumatano pia ni tofauti.
Na hii ambayo
Yaani anakuja atabiriki huyu. Kwa hiyo sasa hivi ukitaka kuinani Yanga kidogo, chukua watu wote 35.
waweke
Hivi hivi huwezi kupata. Hapo sasa ukamwaza Andabwile, kesho akaibuka Shua Boy. Afu mali inachezeka bado kama kawaida. Mimi niwaambie tu wa Tanzania, kama kuna kipindi Yanga ni tishio ni sasa hivi. Anayebisha apite mbele.
tumuone.
Ambaye anabisha anataka kuhoji, yeye apite mbele, atawasimulia wenzake.
Ali, tuangalie kwa timu zetu za Tanzania zote zimepata ushindi, lakini kubwa zaidi ushindi mnono ni Young Africans kwa goli 3.
Kwanza. Mheshimiwa Msigwa yuko wapi? Unajua tumeshuka hapa Mheshimiwa bwana.
Mheshimiwa
Katibu ana milioni 15 zetu. Unajua tumekaa angani tukawa tunapiga hesabu za kugawana hapa
Mnaziwaza.
Mnaziwazia
mna nini nitashangaa leo kwa mara ya kwanza bwana. Kaka yetu Msigwa hatujamuona hapa.
uzuri hazipotei.
Hazipotei lakini sasa zimechelewa kidogo, ilibidi tumeshazoea tupokeaga airport hapa tunaokota.
Labda usiku sana.
Labda tumetua muda mbaya sana. Basi haina shida bana. Tutacheza mechi Jumatano Msigwa, na huko ni mbali kaka yangu Msigwa, nikuombe tu hata kesho. Jumapili tutafungua ofisi kwa ajili yako. Tuletee kibunda chetu.
Za mama.
Kisipoe sana. Hiyo 15 hiyo tukiipata hiyo. Unajua mwaka jana kwenye hatua za awali Mechi 4 Yanga ilifunga goli 17 kama mnakumbuka hiyo. Ndio eh?
Sahihi.
Mwaka huu tuna plan kwenye hizi hela za Mheshimiwa Rais kwenye hizi mechi 4 hamna hamna tuondoke na 100.
Milioni.
Sasa magoli mtajumlisha nyie, lakini hamna hamna tuondoke na 100. Sasa zikiwa zinachelewa tutazivundika na wadogo mapema, zote zinawahi, zina motivate na hawa vijana. Yaani kwa mfano pap tukitua tunapata kibunda, wale Jumamosi wakija hapa kwa Mkapa wale unaona tumeondoka nao kule wamehisi ni binadamu wazuri tumeondoka kule tumecheka chekeana, lakini wakija hapa tutafungulia booster vizuri siku ya Jumamosi hapa. Nataka target tupata milioni 100 kwa nyezi za mama. Kwa hiyo tutafunga magoli mengi sana inshallah hata Jumamosi hapa.
Ni mwanzo mzuri kwa timu zetu kwa Tanzania kiasi gani kama?
Timu zetu zipi kaka?
Kuna Azam FC nao pia wameshinda, kuna Singida, kuna Simba.
Tukishafika masuala ya kuzungumza Utanzania ni wakati tunakwenda kwenye AFCON Morocco.
Disemba.
Tukiwa tunashuka kwenye mlango huu na jezi yangu ya Yanga, zungumzia mambo ya Yanga. Yanga ndio timu kubwa pekee ambayo imeitoa taifa hili kimasomaso. Basi haya masuala ya timu zetu na nani tunaungana nani sisi? Sisi tunasafiri hapa tunakwenda nje ya nchi kuwakilisha nembo ya hii timu. Ikifika Morocco kwenye AFCON ndio tutaulizana masuala ya Tanzania, mpira wetu. Sasa hivi utaratibu ni ule ule, watu wasijisaulishe, kila mtu awaze cha kwake.
Sawa mwenyekiti.
Yaani wewe upate goli la kuomba Mungu uifanyishe na sisi eti bwana hamna nchi inatetea hivyo bwana.
Haiwezekani.
Hey.
Mwenyekiti, mimi naomba unikate kiu bwana.
Kiu na kiu, eh?
Wiki hii umetokea sana kwenye majarida kuhusiana na harusi ama ndoa
Sasa wewe unachanganya pilau na miogo.
Si ndio maana nikaomba unikate kiu.
Sasa hivi saa 10 alfajiri, yani imagine sasa hivi ni saa 10 alfajiri unauliza swali kama mke wangu yupo au hayupo.
Mimi sijauliza hivyo.
Eh?
Mimi sijauliza hivyo mwenyekiti.
Saa 10 kweli ndugu yangu.
Mimi sijauliza hivyo mwenyekiti.
Mimi nikwambie kitu kimoja.
Ehe.
Kuoa tumeumbiwa sisi.
Binadamu.
Sisi wanaume tutaoa as long as nguvu ipo, riziki ipo, tutaoa kwa sababu ni jambo linalomfurahisha pia Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo huyo kama yupo atakuja na mwingine, atakuja na mwingine mpaka tukamilishe wangapi? Basi wanasema ustaz wanafurahia hawa.
Wanne. Yupo.
Uliposti juzi.